Maana ukimloga mtu muoe. Hata mimi mtu akija hapa namloga, kaja mtu anasema bwana, nataka dawa nimloge mume wangu, nataka dawa nimloge mke wangu, nakuloga. Lakini neno langu moja, unataka kuolewa? Unataka kuishi naye? Lakini hata kama huyo Mobetto kamloga Aziz Ki, kakubali kuolewa naye na ndoa si ndio itadumu. Hata Mungu atampa baraka. Kajilogea yeye ili mradi ndoa ya, ili mradi afanye ndoa, ampate Aziz Ki awe mume wake. Ukiona hivyo kampenda, hiyo ni baraka. Kwanza mama yake Aziz Ki inabidi ashukuru, hata kama Mobetto kamloga Aziz Ki inabidi ashukuru kwa kitu hichi kimoja, kakubali kuolewa na Aziz Ki. Je, kama kalogwa afu hajakubali kumuoa, kamloga Aziz Ki, alafu sasa Aziz Ki anataka kunani, anataka kumuoa, alafu Mobetto kakataa, kinachotokea kitu gani kama mtu sio kujipiga kamba?
Kufa.
Anakufa. Ndumba sio mchezo shehe. Ndumba sio mchezo, ndumba hatari. Watu wanakufa, unasikia watu wanajitupa katika magorofa, watu wana mahela yao wanajitupa kwa sababu ya njunja hizo.
Sheikh Thabiti, kuna kauli ambayo mama mzazi wa Aziz Ki ameitoa kwamba ipo siku mwanae atazinduka na ataona jambo alilolifanya haliko sawa. Kauli inapotolewa na mzazi, kauli ya namna hii katika tukio ambalo linatafsiriwa ni tukio jema, ni tukio la heri na lenye baraka mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Kauli ya namna hii inapotoka kwa mzazi, inakupa majibu gani?
Cha kwanza nataka niseme kitu kimoja ili uweze kuelewa ndugu mtangazaji. Kwake yeye binafsi kama mama yake Aziz Ki, cha kwanza ndoa ni baraka. Uwaga ndoa ainaga mabara ya kutolewa kasoro na kadhalika. Ila nataka kuongea kitu kimoja kwamba Aziz Ki, mama yake Aziz Ki, kudauti kusema kwamba mwanae kafanyiwa vitu ambavyo sivyo, kwake yeye itakuwa zoke ni sawa, lakini kwa Mungu itakuwa ni jambo ambalo ni baraka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu vitabu vya dini vinatuambia ndoa ni baraka. Ndoa ni nguzo kubwa ya Uislamu. Sasa kwamba ikitokea hivyo kwamba yeye kusema kwamba mwanae labda akachezewa au kafanyiwa nini, ni kwake yeye kwa imani ambayo alikuwa nayo yeye ni sawa, tumuache katika imani yake. Lakini katika imani yetu sisi, katika ndoa ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Ilitakiwa tu vitu ni vitu vidogo tu vipo, ilitakiwa tu aseme tu nawatakia baraka, nawatakia maisha mema. Lakini Mungu ndo mwenye kujua kila kitu, Mungu ndo mwenye kujua.
Sawa, hapo hapo uliposema ambapo mamake anaamini kuna vitu amefanyiwa ama kulogwa ama akafanyiwa uchawi. Je, haya mambo ya uchawi, mtu kumlogeza mtu ili wapendane au waingie katika mahaba, katika mapenzi, yapo hayapo? Hapo ndipo ilipo hoja yangu Sheikh Thabit.
Shehe, hivi vitu vipo, lakini katika kuwepo hivi vitu umloge mtu, yani katika kumloga mtu, lakini si umemloga lakini mkaoana. Maana ukimloga mtu muoe. Hata mimi mtu akija hapa namloga, kaja mtu anasema bwana, nataka dawa nimloge mume wangu, nataka dawa nimloge mke wangu, nakuloga. Lakini neno langu moja, unataka kuolewa? Unataka kuishi naye? Lakini hata kama huyo Mobetto kamloga Aziz Ki, kakubali kuolewa naye na ndoa si ndio itadumu. Hata Mungu atampa baraka. Kajilogea yeye ili mradi ndoa ya, ili mradi afanye ndoa, ampate Aziz Ki awe mume wake. Ukiona hivyo kampenda, hiyo ni baraka. Akija mtu sijui anataka sijui olewe alafu hana jinsi ya kufanya, lakini kakubali kamloga, lakini kamuoa kwa jinsi yeye alivyofikiria yeye mamake Aziz Ki. Lakini kwa ufahamu wangu mimi, hata kama mtu kalogwa ni baraka kwa sababu kashaolewa.
Kwa hiyo mimi nikija kuna binti na muhitaji huko mtaani, labda yule binti anaonekana hanielewi, ila mimi nina nia ya dhati, nataka yule binti awe mke wangu, nimuoe. Kuna namna unaweza kanifanyia nikampata na nikimuoa ni jambo la heri.
Shehe, we njoo kama unataka kumuoa, njoo na kupigia njunja mapema mapema. Mapema kabisa, nampigia njunja na anatulia. Kama mwanamke unataka kumtulize ndani atulie kama kibuyu, unamtia ndani ya kibuyu na anatulia. Au unampigia abat baruti na anatulia.
Hakuna shida. Lakini sasa tatizo umuoe mtu sio unamloga mtu alafu unamsumbua, utaki kumuoa, alafu umemtelekeza mpaka mtu watu anaenda kujinyonga. Kwanza mama Aziz Ki inabidi ashukuru, hata kama Mobetto kamloga Aziz Ki inabidi ashukuru kwa kitu hichi kimoja, kakubali kuolewa na Aziz Ki. Je, kama kalogwa afu hajakubali kumuoa, kamloga Aziz Ki, alafu sasa Aziz Ki anataka kunania, anataka kumuoa, alafu Mobetto kakataa, kinachotokea kitu gani kama mtu sio kujipiga kamba?
Nakufa.
Anakufa. Ndumba sio mchezo shekhe. Ndumba sio mchezo, ndumba hatari. Watu wanakufa, unasikia watu wanajitupa katika magorofa, watu wana mahela yao wanajitupa kwa sababu ya njunja hizo.
Sasa nimefika mahali hapa nasema nahitaji unifanyie utaalamu, nimpate binti fulani, lakini wakati huo sina nia ya kumuoa huyo binti. Jambo hilo linawezekanika kufanyika?
Cha kwanza shehe, nakwambia kitu kimoja uelewe. Nilishakwambia kwamba usimfanyie mtu kitu alafu huna nia naye, kwa sababu nishakwambia njunja ni mbaya. Kwa hiyo unapokuja kwangu umfanyie mtu kitu alafu ukamterekeze, mimi unanitafutia dhambi shekhe. Hiyo bida shekhe, ni dhambi kubwa. Mimi kama kweli una nia kabisa, unasema nakuja kwako fulani, sawa, namtaka mtu fulani, nataka kumuoa, mimi nakufanyia. Ukija kwa Thabit nakufanyia, kama jina langu lilivyokuwa Thabit, na wewe ukija kwa Thabit mimi nakufanyia. Lakini sio uje alafu ukaenda ukapoyange poyange, kwanza unanitafutia mimi dhambi. Mtu akajinyonga akajiua. Nataka umekuja kwa dhati, nataka bwana huyu mtu fulani anioe, au nataka mimi mtu fulani nimuoe, hapo sawa, nafanya shekhe. Lakini sio uje kwangu mimi useme unamfanyia mtu fulani alafu umuoe, ukamchezea, alafu baadaye mtoto watu anajinyonga, inakuwa mushkila kwangu mimi.
Sawa, Sheikh Thabit, tupe neno lako la mwisho kuhusiana na ndoa ambayo inaendelea hivi sasa. Weka neno lako lolote lile la baraka.
Kwangu mimi kwanza nawapa baraka katika ndoa yao. Mwenyezi Mungu awape, awafungulie neema Maula. Mwenyezi Mungu awape tena awape roho ya huruma, wawe watu wa sadaka, ili ndoa yao iweze kuendelea, na wasisikilize maneno ya watu, waendelee kufanya mambo yao mbele. Na hata kama Hamisa Mobetto alikuwa na mloga, sasa hivi amloge kwa sababu mwanaume wake ni ruksa. Umeelewa? Na hata kama Aziz Ki alikuwa anamloga Hamisa Mobetto, basi Aziz Ki pia mloge ni ruksa, kwa sababu hapo ndani ya ndoa hakuna baya lilokuwa.
Asante sana Sheikh Thabit.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Kulogwa ama kafanyiwa uchawi. Je, haya mambo ya uchawi, mtu kumlogeza mtu ili wapendane au waingie katika mahaba, katika mapenzi, yapo hayapo? Hapo ndipo ilipo hoja yangu Sheikh Thabit.
Shehe, hivi vitu vipo, lakini katika kuwepo hivi vitu umloge mtu, yani katika kumloga mtu, lakini si umemloga lakini mkaoana. Maana ukimloga mtu muoe. Hata mimi mtu akija hapa namloga, kaja mtu anasema bwana, nataka dawa nimloge mume wangu, nataka dawa nimloge mke wangu, nakuloga, lakini neno langu